Maisha ni mabaya, ndio sababu tunazunguka na baiskeli, na kwa hiyo tumepanda miti tangu tulianza, na nitaomba wenzangu waendesha baiskeli, huu mti tuupe jina Amani Tree. Do we all say Amani Tree? Because we are at a hospital. So I think Amani would do. Yeah.
Amani Tree.
Amani Tree. Kiongozi?
Ndio nasema.
Ni sawa. So let peace prevail. I'm told the independence of Tanzania ilianzia hapa Tabora.
Yeah.
Mzee Nyerere alikuwa mwalimu Tabora Secondary, na kuna nyumba niliona huku ndio walikaa kwanza.
Nyerere.
Kwa hiyo amani inaanzia Tabora na inasambazwa popote Tanzania nzima.
Naitwa Bernard Enoch, mimi ni Mtanzania na nimefurahi kwanza kushiriki katika hii ziara. Napenda kuishukuru serikali ya mkoa wa Tabora, wametupokea vizuri, tumelala vizuri, tumeamka, tumefurahi, maana lengo letu limetimia. Sisi ni wana mazingira, sisi ni wadumisha amani. Tumeweza kuwaelewesha watu tunachokifanya. Pia wameweza kutupa fursa ya kupanda miti ambayo ndo lengo letu kuu pia. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumshukuru kiongozi wa mazingira Tabora na serikali nzima ya Tabora kiujumla kwa niaba ya waendesha baskeli wenzangu. Mikoa tuliozunguka tumetokea Kigoma, tukafika hapa Tabora, tunatarajia kuenda Singida, kufika Dodoma, kufika Arusha. Changamoto ni baskeli kuharibika, waendesha magari wengine hawatupi fursa kama waendesha baskeli, wanaendesha magari bila kututambua. Changamoto nyingine ni kuendesha baskeli, saa nyingine unafika kwenye destination yetu, tunafika usiku kutokana na terrain na kuwa ni mbovu, barabara unakuta zingine hazijakaa sawa. Kwa hiyo inatuia tufanye jitihada yoyote ili tufikie malengo yetu au pahali ambapo tulipokuwa tunatakiwa kufika.
Kwa jina naitwa Dr. Daniel Ruhemeja, ni mganga mfawidhi wa zahanati hii ambayo inajulikana kwa jina la zahanati ya Town Clinic. Kipekee tunafurahi kuona hawa wenzetu ambao wamefika mahali hapa kwa ajili ya zoezi la kupanda miti. Tumefurahi kwa sababu miti inalinda mazingira, inazuia upepo mkali, lakini pia inafanya ile mandhari ya zahanati ionekane vizuri. Lakini pia miti inapunguza ile hewa ya ukaa. Kwa hiyo kwa mazingira yetu ya zahanati tumefurahi sana. Tunawapongeza vijana ambao wanajishughulisha na jambo hili. Kazi yao sio bure, ni kazi ya kijamii, ni kazi ya kitaifa, ni kazi nzuri. Sisi tumewapongeza na tumefurahi sana kuwaona. Kwa hiyo asanteni sana kwa kazi mnaoifanya. Kwa mti ambao wameipanda tutajitahidi kuitunza ili iweze kukua, ili wakati mwingine watakaporudi hapa waikute ikiwa inaendelea vizuri.
Kwa jina naitwa William Pangala, ni mkuu wa idara ya mazingira manispaa ya Tabora. Kwanza ni wapongeze waendesha baskeli wetu wa East Africa Mashariki kwa kuweza kutembea umbali wote mpaka kutufikia hapa sisi Tabora, na nashukuru wamefika salama na wamelala hapa Tabora salama. Tumefanya shughuli ya usafi kusafisha barabara yetu ya stendi, wametusaidia katika kusafisha mtaro wa stendi, lakini pia wamekuja kuweka kumbukumbu kwenye eneo letu la hospitali ya Town Clinic ambayo wameacha kumbukumbu ya miti.
Lakini kuna mti mmoja wameomba tuuite amani, kwa sababu lengo la ziara yao na matembezi haya ya baskeli ni kuhamasisha amani, umoja na maendeleo. Kwa hiyo mti mmoja tutautengenezea kibao kizuri ukiandika amani kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa hiyo hii fursa tuone vijana wa Tabora ni sehemu ya kushiriki na waendelee kufanya mazoezi. Hii ni sehemu ya mazoezi, lakini ni sehemu ya kutangaza amani na umoja. Tunashukuru sana kwa ugeni huu, tumefarijika sana na tunawatakia safari njema huko waendako waweze kufika salama.
Dr. Nawanda ni mkuu wa wilaya ya Tabora. Tumefurahi kuwapokea ndugu zetu ambao ni vijana wenzetu ambao wamejitolea kuzunguka katika nchi zetu za East Africa na wanamalizia sasa ziara yao katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa heshima na taadhima tumefurahi sana, tumewapokea jana na leo wamepanda miti na wanahubiri amani na mshikamano, lakini pia kuna kauli mbiu nyingine ya kutunza mazingira. Kwa hiyo tumefurahi, na leo hapa Tabora wametupandia miti na mti mmoja wameumaki kama mti wa amani. Na mimi nataka niwahakikishie tu ule mti sisi tutauendeleza, na wakija miaka miwili mitatu baadaye utakuwa mti mkubwa sana ambao utaitwa jina la amani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana, na sisi tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye na yeye anasisitiza amani katika maeneo yetu. Pasipo na amani hakuna maendeleo, pasipo na amani hakuna maelewano, pasipo na amani hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Tanzania tumefika mbali kwa sababu ni icon ya amani katika dunia, lakini katika East Africa pia. Kwa hiyo kwa kusisitiza amani ni jambo zuri ambalo serikali pia ya East Africa na serikali yetu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpenzi sana na mpendwa, anasisitiza kuhusu amani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru vijana wenzangu na nawatakia kila laheri huko wanakokwenda Nzega, na baadaye watakwenda Dodoma, watakuwa na hafla kubwa na baadaye watahitimisha mbio zao kule Arusha. Kwa niaba ya uongozi mzima wa wilaya pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alipenda kuwaona, lakini kutokana na ratiba imembana sana, anawatakia kila laheri. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu mufike salama na mumalize ruti yenu salama. Asanteni sana.